Huwezi kutengeneza mfumo au website au hata mobile application kama hujafahamu aina hizi kuu tatu za hawa watengenezaji wa hii mifumo pamoja na mobile application. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka Somataaluma, na tunapozungumzia watengenezaji wa mifumo wamegawika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa anafahamika kama ni front end developer. Huyu ni aina ya developer ambayo kazi yake kubwa yeye inakuwa ni UI pamoja na UX experience. Yaani tunazungumzia yule mtu ambaye anakwenda kudesign ile pages ama ile mobile application yako, kwamba hapa ndipo aone message, hapa ndipo aone contact, hapa ndipo aone sehemu ya kulogin au hapa aweze kuona kitu fulani. Lakini aina ya pili ya hawa watengenezaji wa mifumo na pamoja na mobile application anafahamika kama ni backend developer. Huyu ni yule developer ambaye anafanya mawasiliano ya moja kwa moja kutoka katika frontend, lakini vile vile mawasiliano ya moja kwa moja kutoka katika mifumo mingine, same as kuwasiliana na database ambayo inatumika kuweza kuhifadhi zile information. Chukulia mfano umeingiza username ama password yako katika simu yako. Pale ambapo utakapokuwa umekosea, inakurejeshea kwamba password uliyoingiza sio sahihi, na hiyo ndio kazi ya backend, ni kuweza kuprocess zile information na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hivyo upande wa frontend developer kazi yake inakuwa ni kuweza kutengeneza zile UI, zile pages ama zile design, kitu gani kikae wapi, lakini ufanyaji wake wa kazi, zile logic, vipi kifanyike, hii inakuwa ni kazi ya mtu wa backend. Lakini tunaye aina ya tatu ya developer ambaye huyu anafahamika kama ni full stack developer. Huyu ni developer ambaye anatengeneza yeye mwenyewe frontend, lakini vile vile anatengeneza yeye mwenyewe backend. It means ana uwezo wa kutengeneza application yote nzima ya simu au mfumo wote mzima bila ya utegemezi wa mtu yoyote. It means anacheza yeye mwenyewe katika sehemu za frontend na anacheza yeye mwenyewe katika sehemu za backend. Ili uweze kujifunza hizi aina mbalimbali za frontend pamoja na backend zinazotumika katika utengenezaji wa mifumo pamoja na mobile application, ungana nasi Somataaluma kupitia mfumo wetu wa mafunzo unaofahamika kama ni somataaluma.com ili uweze kujifunza kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili.